In a branch church, there were parents who worshipped idols for 30 years.
Kwa kanisa moja la tawi kulikuwa na wazazi ambao walikuwa wanaabudu miungu kwa miaka 30.
They suffered from demons.
Walikuwa wanateswa na mapepo. Na kijana moja ambaye ni mshirika wa Manmin akawekea TV ya GCN.
And their son installed a GCN satellite, who didn't, for their parents who didn't believe in God.
Aliwawekea wazazi wake ambao wako wanamwamini Mungu.
But the mother watched the GCN,
Na mama yake alipotazama TV yetu ya GCN akatambua kwamba mapepo yalikuwa yanamsumbua yalitoweka.
and she realized the demons that bothered her went away. The demons troubled her so much that she couldn't sleep at night.
Mapepo yalikuwa yamemsumbua sana, angeweza kulala usiku na alikuwa ameumia muda mrefu.
So she suffered a lot.
Na sasa mapepo yalitoweka yote.
Then the demons went away. I didn't read the letter carefully yet, but she could see demons around her as well.
Hata kama sikuweza kusoma barua yake yote, lakini yeye mwenyewe alikuwa anaona mapepo yanamzunguka. Lakini walipowasha TV yetu ya GCN, mapepo yote hayangemkaribia hata, na mwishowe yalimwacha na yakatoweka, yakatoroka.
But once she turned on GCN, demons could not come close to her. And eventually, they all left her and went away. So she's very fine and feels easy and comforted now.
Na sasa anasikia ako sawa na anaishi kufarijika sasa. Kwa hivyo wanaishi kwa neno la Mungu katika kweli ambayo ni ya nuru.
So they live by the word of God in the truth that belongs to them.
Na hii ndio inaitwa kushinda na pia kutunza matendo ya Bwana jinsi nimeshawaelezea.
This is to overcome and to keep the deeds of the Lord, as I just explained.
Nilipatana na mchungaji fulani na familia yake, na ushuhuda wa familia hiyo ni wa kupendeza.
I met a pastor and his family. Their testimony is very He serves as a guiding pastor for elementary fourth graders.
Yeye anatumika kama mchungaji wa wanafunzi wa primary school,
He was healed of a serious asthma.
darasa la 4, na huyu aliponywa kutoka na shida ya asthma.
And his wife suffered from chest pain, but after receiving prayer from President Manmin President, she received and healed.
Mke wake alikuwa na shida ya kifua, lakini baada ya kupokea maombi kutoka kwa rais wa mlima wa maombi ya Manmin, akapokea uponyaji.
She felt something sharp like a razor, and a cut her chest, and pus came out.
Alikuwa anahisi kwamba wembe unakata kifua chake na uzaa ukatoka wakati ule wa kupokea maombi, na sasa akapata kwamba mapafu yake yalikuwa yameponywa kabisa.
Lots of pus. And later, she found her lung was healed. And the second son had atopic dermatitis and serious
Na mtoto wake wa pili, kijana mvulana, alikuwa na shida ya kujikuna ngozi na ilikuwa mbaya sana.
problem. But after receiving prayer, he was healed.
Na ilikuwa ni shida kubwa, lakini baada ya kupokea maombi yangu aliponywa.
The first son had the acute stomach upset.
Na sasa mtoto wao wa kwanza, kijana mvulana, alikuwa na shida ya kusumbuliwa na tumbo, maumivu ya tumbo makali, na hata alikuwa amekaribia mauti.
He was close to death, and he had convulsions all over his And he bit his tongue. Then his parents played a tape, which was a sermon tape about the light.
Alikuwa na shida ya kifafa na kupagawa. Mwili wake mzima ulikuwa na shida.
And then he received a prayer for the sick.
Na wakati mwingine alikuwa anauma mdomo wake, lakini wakati wazazi wake walichezesha kanda ambayo ilikuwa inafundisha mafundisho kuhusu nuru, na akapokea maombi ya wagonjwa, na kupagawa kwake wote kulitoweka.
Then his convulsion gone. And he asked his parents who saved him after, who saved him after he was saved at the doorstep of death.
Na akauliza wazazi wake baada ya kurejea katika uzima uhai, akauliza nini kimenifanyikia, nani ameniombea?
Also, he applied a one sweet water and got double eyelid.
Akaponywa akiwa wakati amenusa mauti. Na pia aliweka maji ya mwan matamu kwa ngozi yake, kifuniko cha macho.
He got on only one eye. So he came to me and told me that he got it only on one eye.
Alikuwa ngozi inakuwa imekunjana mara mbili, jicho moja ilikuwa imekunjana lakini ingine haina mkunjo, so ilikuwa ngozi moja.
So I touched his eye and told him to have double eyelids on both eyes. Then, in a week, he had double eyelids on both his eyes.
Hivyo akaweka maji ya mwani kwa macho yake moja, kwa kifuniko chake, na hiyo kifuniko ya macho ikakuwa sasa na ngozi mara mbili, vile inakuwa imekunjana mara mbili.
So he has a beautiful good eyes. Now, the younger brother doesn't have the double eyelids yet.
Na basi kwa wiki moja alikuwa ameponywa, na sasa ako na macho makubwa mazuri, anapendeza.
So he is a fourth grader, elementary school. And his elder brother is in the middle school, freshman.
Na ndugu yake mwingine macho yake moja haina hiyo mkunjo.
And his elder brother came to have a double eyelids only on one eye.
Huyu yeye alikuwa na mkunjo macho moja, macho ingine kuna wale anakuwa na macho haina mkunjo, iko too straight.
And then I touched and prayed for him to have double eyelids on both eyes, and his eyes are so beautiful.
Hiyo shida nafikiri mnaielewa. Na alikuwa kwa darasa la 4, darasa katika shule ya msingi.
Now, the younger brother, you shouldn't envy him, okay?
Na askofu anaambia kijana wao mdogo mwenye macho yake bado haijakuwa mzuri asimuonee wivu.
You already have a beautiful eye. So he came to have double eyelids, and he broke his arm.
Basi kuna wakati alikuwa anacheza na akavunja mkono wake.
I saw the scar on his arm. He broke his arm, and the bone stick out.
Alianguka na akavunja mkono wake juu alikuwa anajizuia asimuumize ndugu yake ambaye alikuwa pale mahali alikuwa angukie.
And I cannot recall correctly. He fell from a high place. And his younger brother was down there, and he broke his arm to avoid his brother.
Juu ya kumwepa, mkono wake ukavunjika na mfupa ikatokea nje.
So when he testified, the younger brother cried and said, his mother said the young one cried because he knew his elder brother broke the arm because of him.
Na wakati alikuwa anatoa ushuhuda wa uponyaji, ndugu yake mkubwa, ndugu yake mdogo akaanza kulia. Juu alijua kwamba yeye ndiye alifanya ndugu yake mkubwa aumie mkono.
So this younger one continued to testify.
Na sasa wakati huyo mkubwa anatoa ushuhuda, huyu analia juu, sasa huyu aliumia juu yangu.
But he couldn't, so he stopped. I mean, he just cried.
Analia tu.
The bone was ruptured and it stuck out.
Unajua alivunjika mfupa na ikatoka nje.
Then he received my prayer.
Lakini baada ya kupokea maombi yangu, mfupa ule ukarudi ndani na ikakuwa ni safi, hakuna ishara ya kuonyesha kwamba amevunjika.
The bone went inside. It was so clean. So there was no sign of it broken. He didn't go to hospital. There was no treatment at all.
Hakuenda hospitali kupokea matibabu yoyote.
But after receiving my prayer, the bone went in.
Lakini baada ya kupokea maombi yangu, Ile mfupa ambao ulikuwa umetoka nje ikarudi ndani na ako sawa sasa.
and felt okay. There was a little bit of scar left, but that's it.
Kulikuwa tuna kaalama kadogo tu kalikuwa kamebaki, na hiyo ni kawaida, kaalama kale kalikuwa kamebaki, lakini familia yote walishuhudia kila mmoja ushuhuda wake hivyo.
He looks normal again. The entire family testified to their own testimonies like this. So how happy they must be to meet God all together.
Na si familia lazima wawe wako na furaha sana kupatana na Mungu wao wote kwa pamoja na nguvu za Mungu.
Although the two sons are students, they always come to church and pray during Daniel Prayer, and they don't miss any service.
Hao watoto wawili wote ni wanafunzi na wote wanakuja maombi, hata maombi ya mfano wa Danieli kila jioni wanahudhuria. Hawakosangi ibada yoyote ya kanisa letu.
The younger brother's heart is so good.
Na ule mtoto mdogo moyo wake ni mwema sana. Ndio maana alikuwa analia wakati ndugu yake alikuwa anatoa ushuhuda.
But when he gave his elder brother's testimony, it is good.
Ni kwa sababu ya upendo huo na neema ya Mungu ndio deacon ambao ni baba yao alienda katika chuo cha Biblia ya kanisa letu na akafanyika kuwa mchungaji.
Because of this love and grace of God, the deacon went to seminary college and became a pastor. He says he is so happy to live as a servant.
Na sasa anasema kwamba anafurahi kuishi kama mtumishi wa Mungu, na pia vile mke wake pia anafurahi. Na hivyo basi wanaishi katika neno la Mungu ambalo ni kweli, ambalo liko katika upande wa nuru, na hii ndio inaitwa kushinda na kutimiza matendo ya Bwana jinsi nimewaeleza.
So they live by the word of God and the truth that belongs to the light. This is to overcome and perfect the deeds of the Lord, as I just explained. Now the devil doesn't sit back and leave you alone.
Lakini ibilisi adui akai tu kutazama na akuachilie tu.
The devil, by any means necessary, tries to hinder you from living in the truth clearly.
Huyu ibilisi kwa namna iwezekanavyo anajaribu akuzuie usiishi katika kweli, ili kwamba uingie ndani ya dunia tena na tena.
You will fall into the world again. Devil plants doubt in you so you cannot have faith.
Na adui anaweka shaka katika ndani mwako ili kwamba usikuwe na imani, na nakufanya upende dunia zaidi na zaidi kuliko kumpenda Mungu, na nakuzuia kwa njia tofauti.
He makes you love the world more than God. It hinders you in many ways. But once you drive the devil away and live by the word, you will be able to defeat the devil more and more.
Lakini ukimfukuza adui na shetani na kuishi katika nuru ya neno la Mungu, basi unaweza kushinda huyu ibilisi adui shetani zaidi na zaidi, na mwishowe utamtawala ibilisi na utakuwa na mamlaka juu ya mataifa yote ambayo ilikuwa ni ya adui.
And finally, you will rule the devil that has the authority over the nation. Therefore,
Na basi ukimtawala adui ambaye ako na mamlaka juu ya mataifa yote, mwishowe utakuwa na uwezo na mamlaka kutawala mataifa yote.
if you rule the devil that has the authority over nations, then you will eventually have the authority to rule the nations.
Na basi jinsi unavyozidi kuishi kwa neno zaidi na zaidi, ndio utazidi kupata nguvu na mamlaka zaidi kutoka mbinguni.
The more completely you live by the word, more power and authority you will be given from heaven. And you will easily rule over the enemy devil and Satan, the ruler of the world.
Na basi utaweza kutawala adui ibilisi na shetani zaidi, ambaye ni mtawala wa dunia hii.
Once you live by the word completely, every form of evil in you, no evil man will touch you.
Ukishaishi kwa neno la Mungu kabisa na uondoe uovu wote kutoka kwa moyo wako na ufikie utakaso, hakuna mtu muovu ambaye atakugusa. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 14 anasema kwamba twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu atende dhambi.
1 John 5:18 says, we know that no one who is born of God sins.
Je, wewe umezaliwa na Mungu ama umezaliwa na ibilisi adui?
Are you born of God or of devil?
Bila shaka wewe uko hapo umezaliwa na Mungu.
Of course of God. Then we know that no one who is born of God sins.
Na basi twajua kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi. Kama umezaliwa na Mungu haufanyi dhambi.
If you are born of God, you don't commit sin.
Kama umezaliwa na Mungu, juu uko na mbegu ya uzima ndani mwako inakuwezesha haufanyi dhambi.
If you are born of God, since you have the seed of life in you, you don't commit sin. If you commit sin, you are not born of God.
Lakini ukawa unatenda dhambi, basi wewe hujazaliwa na Mungu.
Then
Na basi hiyo inahusiana na kazi ya adui na inahatarisha wokovu wako, haswa wale ambao wanatenda matendo dhahiri ya mwili ambayo inawaelekeza katika mauti.
it has something to do with salvation, especially those who commit the deeds of flesh that lead them to death.
Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu amugusi.
But he who was born of God keeps him, and the evil one does not touch him. That's because the darkness cannot do anything harm to the light.
Ni kwa sababu giza haiwezi kudhuru nuru. Kinyume na hiyo, wale ambao wanaoshindwa katika vita dhidi ya mtawala wa giza, basi wataishi chini ya utawala wa Ibilisi.
On the contrary, those who are defeated in a battle against the ruler of the darkness will still live under the authority of the devil. Especially if they follow the acts of Nicolaitans, Balaam, or Jezebel, they will become slaves to the enemy devil and Satan, and they will become the prey of the devil and Satan.
Na haswa kama watafuata matendo ya Wanikolai ama ya Balaam ama ya Yezebeli, watafanyika watumwa wa Ibilisi adui na shetani, na watafanyika chakula cha adui Ibilisi na shetani. Wakishatenda dhambi mara moja, wanasikia kuitenda mara mbili na zaidi, na basi wanafanyika chakula cha adui, na mwishowe hatimaye watakabiliwa na haki kali.
Once they commit sin, they sin twice. Become prey to the devil. Eventually, they will face strict justice. And it is though what the Lord says in the verse 27.
Ndio maana Bwana anasema mstari wa 27 andiko la leo, Bwana anasema atawatawala kwa fimbo ya chuma, atawavunja vipande vipande kama chombo cha udongo, kama vile mimi nilivyopokea mamlaka kutoka kwa Baba yangu.
The Lord says, and he shall rule them with the rod of iron, as the vessels of the potter are broken to pieces, as I also have received authority from my Father. Here, a rod of iron refers to an iron stick or an iron rod.
Hapa fimbo ya chuma inaashiria fimbo ambayo imetengenezwa kutumia chuma.
If you break pottery with such an iron stick, the pottery will be broken to pieces.
Ukavunja chombo cha udongo kutumia fimbo ya chuma, basi ile udongo itavunjika kwa vipande vipande. Basi atawatawala kwa fimbo ya chuma, atawavunja vipande vipande kama chombo cha udongo.
Therefore, he shall rule them with the rod of iron, as the vessels of the potters are broken to pieces.
Inamaanisha Mamlaka ya Mungu ambaye anatawala.
Means The authority of God who judges. The vessels of the potter refer to human beings.
Vyombo vya udongo vinaashiria mwanadamu.
Originally, the first man that God created was a living spirit, an honored being.
Kiasili, mtu wa kwanza ambaye Mungu aliumba alikuwa ni roho iliyo na uzima ndani mwake, ambaye ni kiumbe cha heshima.
He was a spiritual being resembling the image of God.
Alikuwa ni kiumbe cha kiroho ambacho kina sura ya Mungu.
But the spirit died because of sin, and he became a man of flesh under the control of soul.
Lakini ilifikia mahali roho ikafa kwa sababu ya dhambi, na akafanyika mtu wa mwili ambaye anatawaliwa na nafsi, akafanyika chombo tu ovyo cha udongo.
He became nothing more than the vessel of pottery. Therefore,
Na basi kuvunja chombo cha mfinyanzi inamaanisha kuvunja wale ambao hawaishi kwa neno la Mungu, na kwa maneno mengine wale ambao hawadhamini chochote.
breaking the vessels of potter means breaking those who don't live by the word of God. In other words, those who value nothing.
Wale ambao wanasikianga tu neno la Mungu ambalo ni kweli, lakini hawalitii katika matendo, basi hawezi fanyika watoto wa Mungu.
Those who only listen to the word of God, which is truth, but don't practice it, cannot become the children of God. They remain the children of the enemy devil and Satan.
Wanabakia kuwa watoto wa adui Ibilisi na Shetani. Ndio maana watavunjwa vipande vipande kama chombo cha udongo chenye hakina maana.
That's why they will be broken to pieces like the vessels of pottery, which are useless.
Na basi natumainia kwamba utafanyika chombo cha dhamana ambacho kinabeba neno la Mungu ambayo ni kweli iliyo katika moyo wako.
So, I hope that you will become a precious vessel that holds the word of God, which is the truth.
Na Bwana wetu anasema Yohana 12 mstari wa 48 kwamba yeye anikataaye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye.
Our Lord said in John 12, verse 48, He who rejects me and does not receive my sayings has one who judges him. The word I spoke is what will judge him at the last.
Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Mungu anasema kwamba ataleta kila tendo kwa hukumu, iwe ni jema au la uovu, na nauhakikishia kwamba atafanya vile.
Says he will bring every act to judgment, whether it is good or evil. He will absolutely do it.
Mungu atahukumu kwa neno ambalo aliongea, asua nyakati za mwisho, kwa wale ambao hawalipokei na kulitia katika matendo neno ambalo ni kweli katika mioyo yao, au watahukumiwa kulingana na neno la Mungu.
God will judge by the word he spoke in the last day. Those who don't receive and put God's word, which is the truth, in their heart will be judged according to the word of God. But those who put the word of God in their heart and overcome and keep the deeds of the Lord will receive the authority of the light, breaks the authority of the enemy devil and Satan.
Lakini wale ambao wanalitunza neno la Mungu katika moyo wao na wanashinda na wanatunza matendo ya Bwana, watapokea mamlaka ya nuru na kushinda mamlaka ya Ibilisi, adui na Shetani, jinsi vile Bwana anasema kwamba kama vile mimi nilivyopokea mamlaka kutoka kwa Baba yangu.
Just as the Lord says, as I also have received authority from my Father.
Na Bwana anasema kuwa pia nami nitampa pia ile nyota ya asubuhi.
The Lord also says to them, and I will give him the morning star.
Nyota ya asubuhi ndio inayong'aa zaidi kati ya nyota zote, na ni nyota ambayo inapendwa zaidi na inatambulika sana na watu.
The morning star is the brightest of all stars. It is the star that is most loved and recognized by people.
Na basi nyota ya asubuhi katika mstari wa leo inaashiria Bwana wetu.
But the morning star in this verse refers to the Lord. In Revelation 22, verse 16, the Lord says, I, Jesus, have sent my angel to testify to you these things for the church.
Ufunuo 22 mstari wa 16, Bwana anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
I am the root and the descendant of David, the bright morning star.
Basi akisema nitampa nyota ya asubuhi, inamaanisha vile Bwana anapenda kumtambua Bwana wetu, atakutambua kama mwana wake na akupende wale ambao wanashinda na kutunza matendo ya Bwana, na atatambua kama mwana wake na wapende wale ambao wanaishi kwa neno na kumshinda adui.
Therefore, giving him the morning star means, just as God loves and recognizes the Lord, he will recognize as a son and love those who overcome and keep the deeds of the Lord. He will recognize as a son and love those who live by the word and defeat Satan. When you believe in the Lord, cast off every form of evil, and diligently live by the word of the Lord, then your character will resemble the Lord and become a man of spirit.
Ukaishi kumwamini Bwana na kuondoa uovu wote kwa moyo na kuishi kwa bidii kulingana na neno la Mungu, basi tabia yako itafanana na ile ya Bwana na utafanyika mtu wa rohoni. Na basi utafanyika mtu wa rohoni.
Then you become holy and perfect, just like Jesus Christ, the Son of God, and you will be recognized as a son of God.
Na hivyo utafanyika mtakatifu na mkamilifu jinsi Yesu Kristo alivyo mtakatifu na mkamilifu, mtoto wa Mungu, na utatambulika kama mtoto wa Mungu wewe pia.
But no matter how many times you profess that you believe in the Lord, if you don't live by the word of God and lose to the devil, you will not be given the morning star.
Haijalishi ni mara mingi unasema kwamba ninamwamini Bwana, kama uishi kwa neno lake na unapoteza vita kwa adui, basi hautapewa nyota ya asubuhi.
You won't be recognized as a child of God.
Hautatambulika kama mtoto wa Mungu na mwishowe hautaokolewa.
But eventually, you cannot be saved.
Kwa wale ambao wamezaliwa na Mungu wako na mbegu ya uzima ndani mwao.
Those who are born of God have the seed of life in them.
Sisi wote tuko na mbegu ya uzima ndani mwetu, na juu tuko na mbegu ya uzima, neno la Mungu ambalo ni la kweli, na tunaishi kwa neno, basi tunaishi kwa nuru.
We all have the seed of life in us. Since we have the seed of life, the word of that's truth, we live by the word and we live in the light.
Lakini wakati watu wanatokezea kutoka kwa adui,
But when people come from the devil, they cannot do it. They cannot. Please try to discern yourself whether you are born of God.
hawezi kufanya hivyo. Na ujaribu kujiangalia kama wewe umezaliwa na Mungu, kama umezaliwa na adui.
Am I born of God? And do I love God?
Utofautishe ujue wewe umezaliwa wapi.
If so, you love the truth and you keep the commandments.
Na kama unapenda kweli na unatunza amri, ile kutunza amri ndio inaitwa kumpenda Mungu.
Since keeping commandments is loving God.
Na kama uko na imani ya kweli, utampenda Mungu.
If you truly have faith, you will love God.
Kwa nini?
Why?
Ni kwa sababu unajua Mungu ni nani, na unajua Mungu ni nani kwako.
That's because you know who God is. You know what God is.
Mungu ndiye alikupatia roho na akakupatia mwili pia, na akapeana mbegu ya kiume na kike kwa Adam na Hawa, ambao ni mbegu ya kimwili.
God gave you spirit and flesh. God gave sperm and egg to Adam and Eve, seed of life. When they conceive, a new life is born.
Mtu anapopata mimba, kiumbe kipya kinazaliwa.
It is God who gave us flesh and spirit.
Na kama ni huyu ndiye Mungu alitupatia Roho na uzima na hii mwili ni ya Mungu basi, na roho ni ya Mungu pia.
The flesh is God and spirit is also God. God even sacrificed his only begotten Son to save us who were destined to go through the way of destruction and to lead us to salvation.
Na Mungu huyo akatoa mtoto wake wa pekee ili atuokoe ambao tulikuwa tunaelekea njia ya mauti na atuongoze katika njia ya wokovu.
If you realize the love of God who allowed the Lord Jesus Christ to be scourged, to bear a crown of thorns, and to be crucified, you cannot but love God.
Na kama huwezi tambua upendo wa Mungu ambaye alimruhusu Bwana wetu Yesu Kristo ateswe na kuvaa taji la miiba na akasulubishwa, hauwezi kujizuia bali utampenda Mungu tu.
If you understand this grace of God, how can you befriend the world? How can you love the world?
Na ukielewa neema ya Mungu, basi huwezi penda dunia.
And how can you commit sin? If you are born of God, you will never
Aje unaweza kupenda dunia na utende dhambi kama umezaliwa na Mungu? Hawezi.
Didn't you see me choose death to not hinder the glory of God in 1990?
Si mliniona nikichagua mauti 1990s ili nisiuzuie utukufu wa Mungu?
It would have been a simple job in hospital, but the blood could have stopped easily.
Ilikuwa ni kazi rahisi wakati askofu wetu alikuwa anatokwa damu, aende hospitali na aisimamishe mara moja.
It was so easy.
Ni kazi rahisi.
But in order not to hinder the glory of God, I chose death.
Lakini ili asiuzuie utukufu wa Mungu, nikachagua mauti ili kwamba kwa familia yangu hakuna mtu ambaye alijaribu kunipeleka hospitali.
So did my family. No one dared take me to hospital. In order not to hinder the glory of God, I chose death.
Ili kwamba asizuie utukufu wa Mungu,
And I eventually died.
nilichagua mauti na mwishowe nilikufa ya kweli na kwa kutokwa na damu mingi kwa mapua.
I bled too much. But God saved me and gave me a new life back.
Mungu akanikomboa na akanirejeshea uzima mpya tena.
As I drank water, it turned into blood to circulate my body, which the leaders and pastors and the elders of the church witnessed.
Nilipoanza kunywa maji, ilibadilika hiyo maji ikakuwa damu na ikazunguka mwili wangu mzima. Viongozi na wachungaji na wazee wote walishuhudia kwamba hata kama nilichagua mauti nisizuilie utukufu wa Mungu, watu wengine bado wanaendelea kufanya uzinzi, wanatamani na wanafanya dhambi zingine, na bado wanaziba masikio yao, hawataki kusikia maneno ambayo nahubiri kutoka kwa madhabahu.
Although I chose death to not hinder the glory of God, some people still commit adultery or lust and other sins. They still walk the way of death. They still turn deaf ears to the word preached from this altar.
Biblia inasema wazi kwamba kila tendo litahukumiwa siku ya hukumu, lakini wanapuuza neno la Mungu.
The Bible clearly says every act will be brought to judgment. But they ignore it. They ignore the word of God.
Siku inakuja wakati watakuja kujuta, na hiyo siku imekaribia.
The day when they will regret is coming soon. They will fall down into 7-year tribulation.
Itakuwa ni miaka 7 ya dhiki kuu.
They will fall into hell, where they cannot even mourn.
Wataangukia jehanamu, na huko jehanamu hawatakuwa na nafasi hata ya kuomboleza.
During the 7-year tribulation, they will regret.
Wakati wa dhiki ya miaka 7 watajuta wakisema, kwa nini sikusikiliza na kufuata neno la Mungu?
Why didn't I pay attention to the word of God? Why did I choose the world? Why did I commit all sorts of sins?
Kwa nini nilipenda dunia? Kwa nini nikafanya hizi dhambi zote?
He rebuked me and reproached me all the time, but I ignored his words and fell into this 7-year tribulation, and I cannot escape from falling into hell.
Na neno linikemea kutoka kwa madhabahu na likanishtumu wakati wote, lakini mimi nilipuuza neno na nikaangukia dhiki kuu ya miaka 7, na sasa siwezi kujizuia kuingia jehanamu.
All in vain. All this word is what the Holy Spirit says.
Maneno hayo yote ndio Roho anasema, yeye aliye mmoja na Mungu, kwa wao ambao wako na macho ya kiroho, yeye kwa usahihi atajidhihirisha kwao bila makosa.
He is one with God to those who have spiritual ears. It will be precisely fulfilled without any error. In the next lecture, we will look into the more deep spiritual meaning in the words that the Lord gave to the church in Thyatira.
Kwa mafundisho somo lijalo tutaendelea kuangazia neno la kindani la kiroho ambalo Bwana alipeana kwa kanisa la Thyatira.
Dear brothers and sisters in Christ, the church in Thyatira was praised for their deeds, faith, service, and perseverance.
Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, kanisa la Thyatira lilisifiwa kwa matendo yao, imani yao, utumishi wao na uvumilivu wao, na matendo yao ya sasa yalikuwa makubwa kuliko matendo ya kwanza.
And the deeds of late were greater than the But it should not be outward only, the keeping the deeds of others.
Haifai kuwa tu ni matendo ya nje ya kuonekana na watu, matendo ya kimwili. Na hata kama uko mwaminifu kufanya bidii yako yote kwa namna ya kimwili, kama hautahiri moyo wako, basi uaminifu wako wa kimwili itakuwa ni bure.
Even though you are faithful and doing your best in a fleshly manner, if you do not circumcise your heart, your fleshly faithfulness will be useless.
Kama hautahiri moyo wako, haina maana kuwa mwaminifu katika hali ya kimwili.
If you don't circumcise your heart, it's useless to be faithful in a fleshly sense.
Basi ile kutahiri moyo wako ukiunganisha na uaminifu wako wa kimwili, zote ni za muhimu, lakini kipaumbele utapeana kutahiri kwa moyo.
The circumcision of heart and a fleshly faithfulness all important, but there is more priority on the circumcision of heart. The circumcision of heart is needed to recover the loveliness of Now, if you just circumcise your heart, is that it?
Ile kutahiri kwa moyo ndio inahitajika kurejesha sura ya Mungu iliyopotea. Na sasa ukitahiri moyo wako, hiyo tu imetosha.
You should be able to faithful to your duty along with the circumcision of your heart.
Inafaa ukue pia mwaminifu katika jukumu ambalo Bwana amekupatia kando na ile kutahiri moyo wako.
If you do it all together, God will help you
Ukizifanya zote kwa pamoja, Bwana Mungu atakusaidia utahiri moyo wako vizuri zaidi, na utaweza kuwa mwaminifu zaidi na utafanya vizuri zaidi.
circumcise your heart and you will be able to be faithful all the better.
Kama hautahiri moyo wako, basi uaminifu wako wa kawaida tu wa kazi kanisani ni bure.
So if you don't circumcise your heart, your fleshly faithfulness will be useless.
Kanisa ya Thyatira walikuwa na bidii na shauku, uaminifu vile, lakini juu hawakujaribu kutahiri mioyo yao, walijaribiwa na nabii wa uongo ambaye ni Yezebeli na wakaacha kweli.
The church in Thyatira had this fleshly fervor and faithfulness. But since they didn't try hard to circumcise their hearts, they were tempted by a false prophetess like Jezebel, and they left the truth.
Juu hawakutahiri mioyo yao, walidanganywa na Ibilisi na Shetani,
Since they didn't circumcise their hearts, they were deceived by Satan, and they were tempted by Satan, and Satan worked through them.
wakajaribiwa naye na wakadanganywa, na Shetani akafanya kazi kupitia kwao.
If they had circumcised their hearts, that they would not have been tempted.
Aliwatumia kufanya kazi, na kama wangetahiri mioyo yao hawangejaribiwa.
The Lord gave them chances to repent, but they didn't repent, so that they couldn't but face a great tribulation.
Bwana aliwapea nafasi za kutubu, lakini hawakutubu Na hivyo basi hawezi kuepuka kukumbana na dhiki ijayo.
But the Lord didn't say that He would bring great tribulation and plagues unless they repent to those new believers who didn't know the deep things of the spiritual world.
Lakini Bwana hakusema kwamba kwa waumini wapya katika kanisa lile, hakuambia atawaletea dhiki kubwa ama mapigo kubwa wasipotubu, kwa sababu waumini wapya hawajajua mambo ya kindani ya ulimwengu wa kiroho. Juu ni wapya wageni kanisani, wako imani yao ni kidogo.
Because they are believers at a lower level of faith. The Lord was speaking to those who had lived a believing life for a while, knew the truth and the spiritual realm, had tried to be diligent and faithful.
Bwana anaongelea wale ambao wameishi maisha ya imani kwa muda na wanajua kweli na wanajua mambo ya kiroho na walijaribu kuishi kwa bidii katika kuwa waaminifu na maisha ya imani.
The Lord told them to repent and turn back.
Bwana anawaambia wasipotubu na kugeuka na bila kutahiri mioyo yao, basi ama wanaacha wanaangukia katika majaribio, wataelekea njia ya kuharibika.
They didn't circumcise their heart, but fell into temptation and were going toward destruction. So how sorry it is if they cannot reach salvation, even though they knew the truth and the spiritual realm and lived a long believing life.
Na kama hawezi kufikia wokovu, inahuzunisha aje? Hata kama wanajua kweli, wanajua mambo ya kiroho na wameishi maisha ya imani kwa miaka. Hata kama washirika wa kanisa la Thyatira walitubu na kugeuka,
Even though some of the members of the church at Thyatira repented, turned back, and became people who overcame, they could receive only the promise of salvation.
wangekuwa watu washindao, na wakishakuwa watu washindao, basi watapokea tu ahadi ya kuokolewa.
They lost the reward that they piled up in the past.
Watakuwa wamepoteza thawabu ambao walikuwa wametengeneza, wamejenga mbinguni siku za kwanza.
They became those who should be thankful for barely receiving salvation.
Watakuwa tu wale ambao watashukuru kwa kuokolewa kibahati, lakini hawatapewa thawabu yoyote.
None of you must be in this position, brothers and sisters in Christ.
Hakuna mtu hapa anafaa kuwa vile. Ndugu zangu na zangu, kwa maneno mengine, maneno ambayo Bwana anapeana kwa makanisa saba ni muhimu, na kuna maelezo muhimu ambayo yanafaa kwa wale ambao wanaishi maisha ya imani siku hizi za mwisho, kuangalia imani yako na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Bwana.
In the words that the Lord gives to the seven churches, there are important details which are necessary to those who are living in the last days to check their faith and to prepare for the coming of the Lord.
Kujua sababu kwa nini makanisa fulani yalisifiwa ni muhimu.
Knowing the reason why the churches were praised is important. However,
Lakini pia unaposikiza mahubiri haya lazima uelewe kwamba ni nini walikemewa kwayo ama walikosolewa kwayo, na ujiangalie kwa maisha yako.
when you listen to these messages, you must understand what it is that they were rebuked or admonished for, and look back on yourself.
Bila shaka maneno ambayo unaweza tumia kujiangalia itaendelea kuhubiriwa hapa, lakini nawahimiza kwamba mfanyike mtu ambaye anapokea sifa baada ya kusikia maneno ya Mungu na yale ambayo amepeana kwa makanisa saba.
Of course, the words that you can use to check yourself will be continually repreached. But I urge you to become a man who will receive only the praise after you listen to the words that were given to the seven churches.
Na natumainia pia matendo yako ya sasa yatakuwa makubwa kuliko matendo ulikuwa unatenda kitambo.
I also hope your deeds of late will be greater than at first they appeared. May you become remembered, loved, and recognized by God, who will bring every act to judgment, everything which may be hidden, whether it is good or evil.
Na hebu upate kukumbukwa, kupendwa na kutambuliwa na Mungu ambaye ataleta kila tendo hukumuni, kila kitu kilichofichwa, kiwe kizuri au kibaya. Katika jina la Bwana Yesu Kristo ninaomba.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Tupigie Bwana makofi mzuri.
Let's think over the message and pray together.
Tuwazie ujumbe wa leo na tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa mafundisho kuhusu makanisa saba ambao tumepokea neno hii leo hii.
Hallelujah, Father God. Thank you for your grace and love. Bless this message we hear to become faith and life in us.
Na asante pia kwa sababu ya neno la kukemea na kurekebisha kwa ambalo ulipeana kwa kanisa la Thyatira. Na Bwana, tunapozidi kujifunza kupitia kwa neno hili, tafadhali Bwana tunaomba kwamba ukatuwezeshe kupokea uamsho katika maisha yetu, na tusije tukasikia tu neno kwa mawazo tu na kuachia pale, bali tuweze kutia neno hili ambalo tumejifunza katika matendo.
Father God, thank you. Father, bless this church to become a God-pleasing church. Bless these children to become God-pleasing children. Help them not become foolish children who profess their faith in you, but lose eventually to receive rebuke and judgment on the judgment day.
Tusaidie kwamba tusije kuwa watu ambao wanajuta kwamba tulisikia kukemewa, kukosolewa kwa madhabahu, lakini hatukutii neno hili, ndio maana tukaangukia dhiki kuu.
Help them become wise children.
Bwana tusaidie, ukatupe nguvu ya kutii neno lako na ukasaidie washirika hawa wasiangukie katika dhiki kuu, bali tushike neno lako na kulitia katika matendo, na tuokolewe, tumpokee Yesu Kristo atakaporejea tena mara ya pili mawinguni.
Help them firmly believe in you and make all things work for the In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo ninaomba.
할렐루야.
Hallelujah, Almighty Father God of love.
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도하는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전 그리고 전 세계 하나님의 자녀들 위해 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer through satellites and on internet and on GCN and branch churches or local sanctuaries around the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them faith and drive away negative thoughts and doubts and drive away all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs, and viruses and infirmities, go away. May the light come.
빛이 영이라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Scorch all the terminal and incurable diseases with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic diseases such as malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All contagious diseases such as cold, flu, and fever, go away.
Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떠한 유행성 질병균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 신장병, 부인병, 피부병, 낙상 등 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all stomach, lung, liver, breast, uterine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high and low blood pressure, diabetes, thyroid diseases, heart, lung, and women's diseases, and all inflammations go away.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전히 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated discs.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Back pain, headache, neuralgia, and all other pains go away.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물론 모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened. Get up, walk, and leap.
눈도 잘 보이게 하시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes see well, let the ears hear well.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Let the blind come to see, deaf come to hear, and the mute come to speak.
각종 사고와 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away, and let there be no scar left.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 상처도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated and bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception.
잉태 축복을 받으라. 예수 그리스도 이름으로 명하노니 원수마귀 사단과 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air and evil forces of darkness, go away, and their servants also go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 더러운 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들아 물러가라.
Go away, you evil, unclean, false, and deceitful spirits, separating spirits and all forces of darkness, loosen the bonds of wickedness.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Darkness, you go away. May the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified.
영혼이 잘됨 같이 모든 사업에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기 원합니다.
As their soul prosper, let all things go well with them. Let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업들을 지켜주시기를 원합니다.
With the firewall of the Holy Spirit, with the heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard.
학생들이 지혜와 지식을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않으시고 하나님을 깊이 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please keep their hearts and minds from the worldly things, and let them love Father God all the more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink or whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you. Be glorified alone.
홀로 영광 주옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.